Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Updates number 2 kwa kile kinachoendelea katika kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Hilda Newton anatupa updates mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Kama umekosa part 1, nenda kaangalia video zilizopita hapo utaona part 1 na tunaendelea na part 2 au sehemu ya pili katika updates za kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Jina langu ni D wa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Part 2. Anaendelea wakili wa serikali Mrema: jana kwenye mawasilisho yetu tulisema kifungu cha 184 cha CPA ndiyo kinaipa mahakama hii uwezo wa kuendelea na hiyo kesi. Sasa ukisema mahakama hii haina mamlaka, maana yake una question existence of power iliyopo kwenye sheria. Kwenye kusisitiza na kupambanua mamlaka ambayo mahakama hii inayo, sio makubaliano ya pande mbili ya kwamba sasa hii mahakama hii haina mamlaka. Hatuwezi kukaa kikao na Tundu Antipas Lissu tukakubaliana kuwa mahakama haina mamlaka. Lile shauri la George Kilinga, kanuni ni kwamba jurisdiction ni jambo lililopo kisheria na shauri lake na shauri la Mkenda ukurasa wa 16, mashauri yote ni mahakama kuu, lakini lile shauri la mwisho ni la mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa kwenye kesi hiyo iliyojiuliza maswali what's amount to jurisdiction, ukurasa wa 17, mahakama ilitoa maana ya jurisdiction. Anasoma hapa Kiingereza chake, akisoma ni kama mtu anaongea Kiruga, huwezi elewa, bora hata akatunga, hapendi mambo ya Vingereza. Amejijulisha mapema wenzake, ila huyu analazimisha uzungu. Sasa ze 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 ni nyingi mno. Majaji wanauliza kila saa eti unasema, akaweka emoji hapo ya kucheka. Tunaendelea kukomaa kusikiliza. Anaendelea kwa kusema hizo kesi zote zinamaanisha ni lazima uwe specific unapo raise hiyo objection ya jurisdiction. Leo pia hapa mahakamani yupo rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi, yupo hapa anafuatilia kwa umakini kweli kweli, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama John Heche yupo hapa. Tunaendelea na Mrema. Haya aliyosema Mheshimiwa Lissu ni mapungufu. Sasa hayo mapungufu hayawezi kuifanya hii mahakama kuwa haina mamlaka. Kwa hiyo pingamizi hilo halina mashiko kwa sababu Tundu Lissu anahoji usahihi ama kutokuwa na usahihi wa proceeding ambazo zimefanyika kule chini. Sasa niweke sawa kwenye haya niliyokuwa nasema, pengine labda sijaeleweka. Sasa naomba niweke sawa waheshimiwa majaji, ili kumalizia hili mapema. Naomba kurejea mahakama ya rufaa ili keti mwanzo a criminal appeal namba 260. Jaji anawaambia una site vipi? Anza na jina kwanza. Anasema sawa, naweka sawa. Elias Daniel Doto Musa Paulo Manyanza vs Public. Naomba nieleze mahakama kwamba laiti Bwana Tundu Lissu angekuwa na uamuzi huu asingeleta pingamizi lake kwenye hii mahakama. Kwa mujibu wa hili shauri lililojitokeza mahakama kuu pale Mwanza wakati wanasikiliza shauri la mauaji lilikuwa committed kutoka mahakama ya wilaya Chato. Iliibuka hoja kuhusu property ya committal proceeding iliyotoka Chato. Mahakama iliamua kuwa hilo shauri lirudi mahakama ya Chato likaanze upya kufanyiwa committal baada ya kugundulika kuwa kulikuwa na makosa huko chini. Nafikiri huyu Mrema hajaelewa anachokitaka Lissu. Hii kesi Aliyoleta ni kama anambeba Mheshimiwa Lissu. Sijui ndo yale maoni ya Novena yameanza kufanya kazi. Maana Lissu yeye anasema hataki kesi ya ibariki mifumo mibovu ya kuonea watu wengine baada yake. Nafikiri hata mahakama ikifuta mwenendo wa ule wa Kisutu ni ushahidi kwa Lissu. Haya ya kukaa muda mrefu gerezani, Mheshimiwa Lissu alishasema kwake si shida, yeye anachotaka haki itendeke basi. Part 3 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama umekosa part number 1 unaweza ukaenda kuifuatilia hapo. Jina langu DOK TV. Kama huja subscribe fanya hivyo, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kuziona updates mbalimbali ambazo zinakuwa zina achiwa hapa hapa KOTV. Nataka nipitie maoni kadhaa ya watu ambayo wameweza kuyaachia katika chapisho hili la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, kwa sababu watu wanafuatilia kesi hii kwa ukaribu sana. Inaonekana watu wamependezwa sana na kesi hii ambayo ina mvuto mkubwa hapa nchini Tanzania. Katika sehemu ya maoni, maoni yamekuwa ni mengi. Wa kwanza anaitwa Mr. Ndikwenga. Ndikwenga anasema tumepata chuma, hawa kaa gerezani kwao sio swala, ila swala kunyosha mapito, hata wengine waje wapite na wale anawafunza waje watumie rejea na Tundu Lissu aise, huyu mtu Mungu ampe maisha marefu. Lakini Buda anasema yani hawa mawakili wa Gavo, ametukana kidogo, siwezi kusoma. Lakini Specimen XY anasema kiufupi, watu wakija kusaiti kesi ya Lissu vs Jamhuri wasikute mautumbo yaliyofanyika Kisutu. Lakini Jim anasema mawakili wa serikali wamekiri kuwa makosa kwenye baadhi ya dokumenti za mahakama, halafu bado wanataka kesi iendelee hivyo hivyo. Lakini Lex anasema hoja za msingi alizojenga Lissu mbona kama wanazikwepa hivi? Lakini Lasi Nchimba anasema haki itasimama, hashtag no reform no election, hashtag katiba ni sasa. Lakini Emmanuel Mwakambimbe anasema huyu Mrema nawe ni wakili, mna uhakika alifaulu mitihani ya law school? Lakini Ebeli Manya anasema sawa dada wa taifa namba 2, tupo pamoja sana, tunakupata, Mungu akubariki. Lakini Genzi TZ anasema nimeuliza Mrema amekunywa chai, anauliza hapa, lakini anauliza Gen TZ. Lakini Gaddafi JR anasema ila huyu Mrema sijui ni ametukana, siwezi kusoma. Lakini Estrenga anasema hao mawakili wa serikali wanapoteza muda sana, bla bla nyingi, anatukana kidogo. Lakini Abel Manya anasema hawa mawakili wa serikali, ametukana, siwezi kusoma. Lakini Amlawi anasema najitahidi kuelewa lakini wapi. Lakini Statistics anasema tupo live Hilda wa CNN. Lakini Mnyamwezi anasema nipo na MB za kumwaga na kufuatilia kwa umakini wote. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Ningependa kuona maoni kama mwana KOTV, shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni D wa KOTV. Kutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.